Tatizo la ardhi limeibua mseto wa hisia katika ziara ya kampeni za mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga, wakazi wakimtaka kinara huyo kuzika swala hilo katika kaburi la sahau.
Odinga kwa upande wake akiwataka kumpa kura mwezi Agosti aingie Ikulu ili akabiliane na changamoto zinazowakumba wapwani wote.
Mwanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ni siku ya tatu mgombea urais Raila Odinga akiwa ziarani pwani ya Kenya, leo akikita kambi kaunti ya Kwale. Odinga na wandani wake walinadi sera za kuleta mabadiliko nchini yatakayoinua maisha na uchumi wa taifa punde tu atakapoingia Ikulu.
Mara hii mjinga amerevuka. Mjinga akarevuka, marevu iko wapi? Tunataka tuwaonyeshe mara hii ya kwamba mara kwanza, mara pili, ya tatu, lakini ya nne sasa hakuna tena udanganyifu. Mambo yatakuwa sawa sawa.
Odinga anasema kwamba mpangilio na sera za wapinzani wake inalenga kuwafaidi wachache katika mrengo wake.
Jameni, tumekugundua na raundi hii tutakucheza, hatutakuwa na wewe.
Anawaambia for you to get 30% kwa serikali yangu ni lazima mulete 70%, 70% ya kura za Wabaluhya. Hawa watatoa wapi hizo kura?
Wakazi eneo hilo wakitakiwa kujitenga na semi za chuki zitakazowatenganisha Wakenya kwa misingi ya kikabila wakati wa uchaguzi. Ni eneo ambalo kivumbi kinatarajiwa, kwani viongozi wa sasa akiwemo gavana, naibu wake na wabunge wote wanne kaunti ya Kwale wanamuunga mkono naibu wa rais William Ruto.
Tufanyeni siasa kuangalia kiongozi. Mambo ya kusema oh, siwezi kumpigia kura Mdigo, oh, siwezi kumpigia kura Mduruma, oh, siwezi kupigia kura Mkamba. We are one country, one people and one nation.
Uchumi wa Kwale unategemea uvuvi, madini, ukulima miongoni mwa sekta zingine, wenyeji wakimtaka Odinga kuiangazia yote.
Tarehe 9 mwezi wa 8, mwamke asubuhi na mapema, mseme baba PO Box State House, PO Box.
Hii bandari ya Shimoni ilikuwa ni project ya serikali yangu na Kibaki. Sisi tulisema tujenge bandari nyingine hapo Shimoni. Kama tungekuwa tunaendelea, hiyo bandari ya Shimoni ingekuwa imeshajengwa. Tutaijenga, mtaiona kama meli zinatoka Japani, natoka huko pande ya Ulaya, pande ya India, nakuja hapa hapa hapa.
Lakini kubwa zaidi ni jinamizi la wizi wa mashamba.
The issue of land in Kwale and the rest of the coast will be a thing of the past in the Azimio government.
Raila Odinga ameahidi kutatua dhulma za kihistoria kuhusu ardhi ambayo imekuwa donda sugu eneo hili, huku akiwarai wakazi pwani ya Kenya kumpigia kura aingie Ikulu ili amakinikie swala hilo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kwale.